Zaidi ya takriban kilomita 250 kutoka liliko Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, huku zikiwa zaidi ya kilomita 500 kutoka ilipo Ikulu ya nchi ya Tanzania, mkoani Iringa, kuna tukio limetokea likihusishwa na itikadi za kisiasa. Linaenda kinyume kabisa na ile imani tuliokuwa nayo kwamba maisha yetu ni zaidi ya utofauti wa kisiasa tuliokuwa nazo. Leo hii mkoani Iringa kuna eneo la biashara limevunjwa kutokana na kile kinachoelezwa kwamba ni sababu za kisiasa. Tuko na wenyewe hapa, tutazungumza nao, wao wataiambia HabariKwanza, watakwambia wewe mtazamaji wetu kiundani na kinagaubaga kuhusiana na tukio hili. Kaa na sisi. Tuko na mdogo mtu wa mwenye kibanda, yeye alikuwepo wakati tukio hili linatokea, anaenda kutuelezea ilikuwaje mpaka kufikia hatua hii ambayo tunaiona hapa. Dada, pole kwa aliyokukuta.
Tunashukuru Mungu.
Na labda kwa faida ya watazamaji wa HabariKwanza, hebu tuelezee ili tukio lilitokeaje tokeaje?
Ulikuwa mnamo wa saa 6:30 hivi. Sisi tumeshapika chakula. Tulimuona mwenyekiti amekuja na kundi. Mwenyekiti wa Ilembula hapa. Amekuja na kundi la kutosha, amenuna no salamu. Akaruhusu wafanye uhalifu huku sisi tunapika. Kweli wale watu wakapanda, sisi chakula kiko ndani, tukaanza yani maneno kibao. Tunatolewa maneno machafu, ondokeni mmekaa hapa nyinyi zindiko pa kwenu hapa. Mwenyekiti kafika hapa kapiga simu. Halo, naomba niletee askari wawili. Waje waanze kubomoa hapa. Askari wa kwanza akaja, kaangalia tukio akasema mimi sitaki. Huyo askari wa kwanza. Alipoona yule askari ameondoka, ikabidi yeye mwenyekiti kutumia uzoefu wake akatafuta vijana wa kutosha, akawaruhusu wapande juu ya bati. Tumevamiwa kama mnavyoona vitu dukani hivi vilikuwa vimejaa kama mnavyojionea nyinyi wenyewe. Wale waliokuwa wanabomoa walikuwa wanachukua wanavyotaka, hela walichukua wakaturushia pochi kule. Misumari sisi tukipita hata kuokoa ila tugonga, nyundo zinakazana kupigwa vibaya mno.
Labda wakati wanavunja walipata kueleza ni sababu hii zipi hasa zinazofanya wao wavunjie eneo lenu hili la biashara?
Yaani walifika hapa, yule kijana simfahamu, ni mvulana mmoja, ni kakaao. Anaitwa nani labda nisaidiwe jina hapa. Anaitwa Titus Ngaila. Alipofika hapa aliingia kwa fujo anavuta bangi. Akatwambieje, nyinyi hamtakiwi kukaa humu ndani. Sisi chakula kimeshaiva. Hamtakiwi kukaa humu ndani, ikibidi ondokeni. Na kama mnabisha mtaona kitakachotokea. Sisi tu hatukujibu lolote, maana tunaona mtu ameshajipanga. Mwenyekiti yuko nje amenuna vibaya mno kwa raia wake waliomchagua. Anakazana mwenyekiti kupiga simu, njoo upesi. Njoo askari, njoo ni wawili mwanze kubomoa kibanda hiki hapa. Askari wa kwanza kweli kaja na pikipiki, kaangalia tukio akasema mimi sipo, akaondoka na pikipiki yake. Yeye alipoona yule jamaa ameondoka, ikabidi atafute vijana wake tu. Wanafahamika hao vijana. Wakapanda juu ya bati, no maelewano na sisi, chakula kiko motoni, kimeshaiva, tutaanza kukitoa. Misumari inatudondokea vitu dukani, sola ziko mbili, zote wameziharibia huko. Uharibifu, walikuwa wanachukua hela, wanachukua soda, wanapobomoa wanakunywa wanavyotaka. Kwa hiyo sisi jana hatukuokoa chochote mnavyotuona. Mauzo ya asubuhi wamebeba. Dukani kama mnavyoona yamebaki maji ambayo yana soko, vitu vyote walikuwa wanabeba. Uvamizi, watu waliokuwa wamepanda juu walikuwa wanne.
Sawa, labda sasa baada ya uvamizi huu nyie kama waathirika, kuna hatua zozote ambazo mmeshazichukua mpaka sasa hivi?
Ndio.
Ni hatua gani hizo?
Shemeji alikimbilia polisi, maana alikuwa hayupo hapa. Tulipomwambia sisi tumeshavamiwa, shemeji akawahi kituo cha polisi. Walipowahi kituo cha polisi tukatumiwa askari. Huyo askari sisi alipokuja hapa tulikuwa tujui kitu, tunajua labda ndio wenyewe wanatuambia hivi, tuko ndani ya serikali. Hatupo kiraia. Mna nini nyewe, labda amechanganyikiwa, ndio maneno aliyokuwa yanatokea hayo. Shemeji alipoenda polisi huko akatumia askari kaja. Alipokuja huyo askari akawazuia huko, wameshamaliza humo moto alikuwa ameshabomoa bomoa, akawazuia msifanye hilo tukio, mkiumizana nao upande wao wanaoharibiwa biashara wakichukua hatua nyingine mwanze kupigana. Nani aliyosimamia hili tukio? Ndio akawastopisha wakasema pandeni gari twendeni. Twendeni polisi.
Sasa baada ya kufika polisi, kipi hasa kilijiri huko? Mliambiwa nini? Jarada limefunguliwa ama ni hatua gani za ziada tena zimeshachukuliwa mpaka sasa hivi? Sawa, naam, huyu alikuwa ni mdogo mtu wa mhusika wa hiki kibanda ambapo kimevunjwa. Tuko na mama ambaye yeye pia amekuwa akifanya shughuli zake za upishi wa chakula, lakini pia kuuza duka maeneo haya, na yeye atapata kutueleza kiundani historia nini hasa chanzo cha hii tukio mpaka kuja kuvunjiwa hapa, nini hasa kilikuwa chanzo. Mama, pole kwa aliyokukuta.
Asante. Asante sana, nashukuru wanangu, kweli mlikuwa mkiniona nafanya biashara hapa, lakini nilivyofikia jana saa 6 kamili niliona tu mwenyekiti amekuja bila salamu, akaja na watu vijana ambao siwajui, ambao ni upande wa kwake.
Hao vijana tunaonaga tu wakipita wakisema hapa pa kwao, wakawa pana sheria. Kwa kweli mara nyingi sana tulikuwa tunatumia sheria kwa ajili ya kunanilia, kwa ajili ya kukaa hapa. Tulikuwa tunalipa kodi vizuri mpaka wamebomolea mama huko nyuma, sisi tulikuwa tunalipa kodi vizuri tu, lakini wenyewe walilalamika wakasema hapa ni pa kwao. Sisi tukasema hapa sio, mama huyo akasema sio pa kwetu, sio pa kwenu nyinyi, ni pa kwangu mimi. Akasema hapana, mimi si pa kwetu, wewe mama kaondoka. Akaondoka yule mama kabomolewa nyumba tayari. Alivyobomolewa nyumba akasema anasema sisi watatupa notice. Notice hawakutupa. Kwa hivyo ondoka, wakasema iko siku tutakuja kubomoa. Sisi tukakaa tukasema tuisubiri hiyo siku, lakini tukawa tumejiweka kwenye vyombo vya habari. Kwa mfano polisi walikuwa wanajua, kata huyu mtendaji anajua, serikali ya mitaa inajua, lakini mwenyekiti akawa amebezi sehemu moja ya wale wabomoaji. Mwenyekiti jana, sasa siku ya jana alikuja bila salamu, akaja na watu. Alivyokuja nao hao watu tukaona tu wanapanda, hakutuambia chochote. Tukaona tu wanapanda juu. Toeni vitu, sisi tukasema tutoe tupeleke wapi? Toeni, sisi tuna kazi zetu, tutoe tupeleke wapi? Akasema mwenyekiti, anza na ruhusu ujumbe mwanze kazi. Akaanza kubomoa. Polisi alivyokuja akasema mimi sijawapa kibali cha kubomoa. Siwezi, sina kwanza kibali cha kubomolea sehemu kama hii. Wakaanza kubomoa. Kwa hivyo bomoa hivyo fikia hivi huku juu kama mnavyoona. Ikaja polisi mkuu wa kituo. Simjui jina lakini alikuja. Alivyofika hapa akawastopisha, ndio akaenda nao huko kituo cha polisi. Walivyoenda kituo cha polisi huko, kinachoendelea mzee yuko huko amechukua tathmini ya hapa akapeleka. Kwa hiyo najua kabisa iko chini ya serikali huko wanahangaikia.
Labda hasa nini haswa sababu ile chanzo cha mpaka nyinyi kuja kuvunjiwa hapa ni nini?
Yaani chanzo ni uporaji. Wa kumlalamikia anasema hapa ni pa kwao, huku sio pa kwao.
Nani ambaye analalamika kwamba hapa ni pa kwake?
Ni hao vijana waliobomoa, waliokuwa naye na mwenyekiti.
Yaani unaposema hao vijana, kwa mtazamaji ambaye anatazama sasa hivi, lakini pia kwa viongozi wa serikali na vyombo vya usalama ambao wanatazama video hii sasa hivi, wangependa ni vijana wepi unawafahamu kwa majina, labda familia zao, ukoo wao, na ukisema mwenyekiti ni mwenyekiti yupi haswa, mwenyekiti wa mtaa upi au mwenyekiti wa nini haswa, wa chama cha siasa, wa mtaa au mwenyekiti yupi hasa?
Mwenyekiti wetu wa mtaa wa Ilembula ni Chadema. Huyo mwenyekiti ndio aliyowaleta hao vijana ambao wanadai pa kwao. Walivyofika hapa ndio walivyoanza fujo hiyo, na sio mara ya kwanza kufanya fujo kwangu. Ina maana kiundani kabisa ni kama mpinzani wa mzee ambaye amejenga mahali hapa.
Ukisema mpinzani wa mzee unakuwa unamaanisha nini?
Yaani mpinzani wa vyama. Yaani mwenyekiti ni CCM huyu wa kwetu, huyu aliyobomolewa yule ni Chadema.
Kwa aliyebomolewa hapa pia naye ni mwenyekiti wa CCM.
Alikuwa mwenyekiti mstaafu wa CCM. Mwenyekiti mstaafu wa CCM.
Kwa maana hiyo sasa tukio hili wewe unalihusisha na utofauti wa vyama vya siasa.
Hilo hatuingizi sana kwenye vyama, tunajua ni uharibifu. Maana ukisema uweke kwenye vyama hiyo sio vizuri. Si hiyo vyama vinaeleweka ni utani, lakini huu ni uharibifu wa mama mwenyekiti wa mtaa. Hawezi kuchukua nizaa ya kumbomolea nani mjumbe wake au jirani yake abomoe kwa ajili ya siasa. Hapana, ni visa tu.
Labda kabla ya tukio hili la kubomolewa, familia yako wewe na hiyo ya mwenyekiti huyo mlishaikuwa labda kwenye hali ya migogoro au hali ya ugomvi?
Kwa kweli migogoro ilikuwepo nyuma huko, alishawahi kutubomolea tena nyumba ya kwetu, sio wenyewe.
Chanzo nacho kilikuwa ni nini?
Ni hii wivu. Wanaona ni vikwazo vya siasa hivyo. Yaani mimi hapa ni kwanza nimeathirika vibaya mno. Yaani ni sawa niseme hivi, sijui nisemeje. Kwa jinsi nilivyobomolewa mimi, watoto wangu wako chuo, tunategemea hapa hapa watoto wenyewe wanasoma shule za misingi, shule chuoni hapa, ninaye mmoja chuo cha afya, mwingine yuko nani Yudom huku Mzumbe. Yupo mmoja, lakini tulikuwa tunategemea hapa kufanya kazi na kupata hela za ada. Lakini kulingana na miaka 5 aliyokuwepo madarakani yeye, tumeyumbishwa. Kwa sababu kila akijisikia tu anaenda kushtaki, kila akijisikia tu anatoka anaenda sijui anatuzingizia kitu fulani ili sisi tuonekane bado kimaisha tunayumba, mpaka imefikia hatimaye kutuvunjia sasa sehemu ya kufanyia biashara. Nyumba alivunja. Saa hizi tuko polini tu. Alivunja nyumba yetu. Ina miaka kama 3 nyuma.
Sawa, sasa inaonekana kwamba kuna migogoro ya muda mrefu, lakini kama familia, hebu tuambie, kuna juhudi zozote labda za kwenda kufungua mashtaka serikalini ama mahakamani kuhakikisha kwamba nyie mnaepukana na hii migogoro, ama kuna kutokea suluhu katikati hapo na kila mtu kuishi kwa amani?
Kweli iko mahakamani. Hiyo hii kazi hii nani mpaka mkuu wa mkoa anaijua, mkuu wa wilaya wanajua kwa mzee fulani mtaa wa Ilembula alibomolewa nyumba, na kama mkifungua kwenye YouTube mtamkuta mzee yule akijieleza kwenye mikutano ya ally hapi.
Sawa, sasa baada ya mkuu wa mkoa labda kufahamu hilo, kuna hatua yoyote ama kuna chochote ambacho alikifanya kuhakikisha kwamba haki inatendeka?
Alikifanya. Haki ikawa inatendeka na walimwahidi vitu vingi tu vya kumfanyia mzee huyu aliyobomolewa. Alisema atapewa kiwanja pia atapewa na hela. Watu wa madau wengi walijitahidi kusema kwa kumjengea na nyumba pia, lakini kabla hajapewa hivyo tena limetokea hili neno kama hili. Kwa kweli mimi nanyanyaswa, naona kama sio nchi sio yangu hivi. Nanyanyaswa maana kila nitakavyojitahidi watu mama huyo ananidondosha sana, ananitafuta. Maana niseme mimi kama mimi sijawahi kujibishana hata siku moja. Hata mzee hajawahi kujibishana, ni vitendo tu vya chini chini anavyovifanyaga mpaka ananiharibia maisha hivi. Na mimi nasema kama uongozi watu watakuwa wanapata huu, alafu wafanyage hivi, sio vizuri. Mtu kipata uongozi saidia. Sasa mimi toka miaka 5 alivyopata uongozi mama hajawahi kunisalimia salamu wala nini. Wote ni anachagua, akifika hapa ataongea na huyu, akifika hapa ataongea na huyu, lakini sio sisi. Mpaka tunajihisi sio Watanzania.
Naam, mtazamaji na mfuatiliaji wa HabariKwanza, umepata kumsikia Mama Muhanga ambaye eneo lake la biashara limepata kuvunjwa kwa kile kinachodaiwa yeye ni uvamizi. Kuna uharibifu mkubwa umetokea, kama unaweza kutazama hapo, kuna baadhi ya mali za dukani bado ziko hapo, kuna machupa ya maji, kuna pipi, lakini pia kuna vifaa vya sola kama ambavyo unaweza kutazama. Ama hakika hiki si kitu cha kiungwana kabisa, kwa sababu sisi tunaamini tofauti zetu za kisiasa, tofauti zetu za kidini, tofauti zetu za aina yoyote zisitufanye tukachukiana, kwa sababu mwisho wa siku sisi sote ni binadamu, sisi sote ni Watanzania na tuna jukumu la kuhakikisha kwamba tunatengeneza jamii yenye misingi ya upendo na umoja, kwa sababu kwenye upendo ndiko iliko asili ya Mtanzania halisi. Hii ni sehemu ya kwanza, tuko na mama, lakini hatujachoka na hatutoishia hapa. Tunakuahidi kumtafuta mwenyekiti wa serikali za mtaa ambaye yeye analalamikiwa kufanya hili tukio alilofanya. Tutapata kuzungumza na yeye, tutapata kusikia upande wa pili ukoje. Kana sisi na HabariKwanza. Chao chao.